Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Huu muda ambao unautumia ulikuwa ni muda wa kuandaa maji, kuniandalia nguo niweze kutoka. Ngoja, subiri sasa. Bado tunabishana. Kaandaa maji.
Lakini unaponifanyia
Andaa maji na chakula, usinibishie. Wewe vipi? Sio sawa. Unanizoea sana wewe. Unaniletea mazoea ya kijinga. Unanipanda kichwani. Tena unanipanda kutumia mbolea. Alafu unanimwagilizia maji. Hiyo ni roho mbaya au ni misimamo? Mimi ni brandi. Mimi ni brandi. Naonaga Nigeria huko shabiki anapigwa hadi teke stejini.
Sawa baba, ukifanikiwa kuwa mwanasheria tuna watu tunawafunga kwa sababu wametumia maudhui yangu vibaya. Ushahidi wa upo, mimi na ushahidi wa picha. Sawa, soma sana. Tuition ikija mpe mama yako hapa akusaidie. Sawa, soma sheria, soma law, law kisheria ni sheria law. Sawa sawa mwanangu, rudisha kuku bandani. Sawa, tutanunua hata utumbo, miguu ya kuku si iko hapo, utakula mwanangu, acha uchu.
Wape na maji eh?
Da, pilipili tu, akimtia pilipili mbele na nyuma tu anachangamka yule pale. Mimi namjua. Mimi nimefuga kuku sana hapa. Sasa mke wangu, habari njema ndio kama nilivyokuambia kwamba mimi nakwenda kumtoa Mkojani kule trending namba 1, tunakaa sisi. Umaskini bye bye. Yaani hii
Yaani
ile raha anazopata zaidi sasa hivi kwenye ndinga unakwenda kupata wewe.
nitaepuka maneno ya mtaani. Maana mke wa msanii, lakini angalia maisha yangu, natembea kwa miguu, nimevaa viblauzi vya mtumba. Mume wangu mimi mwenyewe nimechoka.
Unanimeisha hivyo. Niombee dua, niombee dua. Leo ndio siku ya kwanza tunaenda kufanya kazi. Ikitiki hiyo. Hey, Mungu wangu, si wataeka wapi vide vyao?
Oh, ah.
Mama la mama, samahani, mimi nilikuwa na ombi kidogo kutoka kwako. Maana unajua kazi zetu hizi za ulinzi kidogo zina mitihani, muda mwingine unakuwa pale unapambana na mbu wako usiku. Yaani mimi nilikuwa nataka nikuelekeze tu mazingira ambayo inawezekana kukatokea emergency. Unajua mitaa yetu huku Uswahilini tena. Sasa unakuta mazingira yaliyokuwepo, unaweza ukakuta vibaka hawa watoto wa mbwa hapa Nyarodi wanakuwa wanatishia maisha. Na ukiangalia mimi kama mimi pale getini, afadhali ningekuwa hata na mashine gani. Sasa nina hili rungu, imetokea watoto wamekuja 100 panya road. Mimi napambana nao vipi na hili rungu?
Umeona, si ndio?
Ndio.
Mimi nilikwambia pesa zipo, pesa zipo kweli. Sawa? Yaani sasa hivi wewe ni bindalo kweli kweli.
Ndio.
Umesikia ndugu yangu? Sasa kunachotakiwa wewe kwanza ni kutoa oga.
Sawa sawa.
Unatakiwa ujiamini.
Sawa
Haya matangazo tutapiga sana. Na sisi tulikuwa tunajiita sasa hivi vunja bei wa matangazo. Sisi hatuachi kitu.
sawa. Sawa.
Wewe umeona jana ile pale. Umeona? Sasa sisi jana katoa 50,000 hapo. Mimi ndio kiranja wako.
Ndio.
Kamata teni hapo.
Sawa.
Yajayo yanafurahisha.
Hii kazi ya jana tu.
Wewe kazi ya jana hiyo hapo. Sawa.
Sawa sawa.
Mimi kuna vitu hapa nasema ni engineer kwa sababu mimi ndio natafuta hizi kazi ndugu yangu.
Sawa.
Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa napigwa hivyo hivyo kwa ndugu yangu.
Sawa.
Useme naelewa vizuri. Mimi mwenyewe nanipiga hivyo hivyo.
Sawa.
Unapata kazi za laki, kazi 50,000 unakula shilingi 20, unakula shilingi ngapi, lakini unajikaza kwa sababu ukiamini kwamba vitu vizuri vinakuja mbele.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo tulia, tutapiga matangazo mengi. Umeona bwana? Naye mwenyewe atafurahia show.
Sawa.
Wewe usihofu.
Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara tanielewa. Natamani sura ingekuwa kinywa, yanayonisibu ningesema, naziona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.
Kwa mimi ombi langu nilikuwa nataka kama inawezekana muda mwingine mnapoingia kulala, ule mlango muusindike au muuegeshe. Msipige na kikomeo, yani murudishie tu kidogo. Hata likitokea la kutokea mimi likigamuka, naingia ndani moja kwa moja.
Sasa ndo najua maana halisi ya jina lako. Ndio maana ukaitwa Kijiko. Muda wote akili yako inapakuliwa pakuliwa tu.
Sasa hayo matusi. Akili yangu tena nakuona pakuliwa pakuliwa.
Wewe kazi yako somesomea hii?
Nimesomea na nimefika mpaka Cuba. Na nilipotoka Cuba nikaenda moja kwa moja Uturuki kwenda kutengeneza bodi.
Ah.
Lakini sio bodi ya filamu. Yaani nilienda kutengeneza shape. Kutafuta mwili wa steering.
Yaani mimi najua umenitia kitu cha maana. Sasa nisikilize. Kuanzia leo ukiwa huna jambo lolote la maana, usinisumbue na usiniite.
Ndio.
La sivyo nitamfikishia baba.
Naomba basi, naomba yaishie hapa hapa. Mimi najua wewe ndo msiri wangu mama la mama. Yaani mambo male bosi nyuma huko. Bwana aishi hapa hapa bosi wangu bwana.
Sasa kaka, hii pesa umenigaia ni sawa, lakini hauoni kama tunaua brand ya ndugu yetu ya Mkojani?
Ndio. Blandi ya ndugu yako yupi? Ndugu yako yupi?
Mkojani, kwa nini tusiungane tuwe watatu wote tufanyeni kazi?
Sasa wewe una akili wewe? Yaani kwamba mimi nikiungana na Mkojani utakuwa na nafasi?
Kwa sababu tutakuwa watatu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe una bahati sana. Yaani wenzako wote wanaofanana na wasanii wanajitokeza baada ya msanii mwenyewe kufa. Yaani mwenyewe uko hai na wewe ndio umejitokeza hivi na unapiga hela. Sasa una wasiwasi gani? Wewe vipi? Au unaona hii hela ndogo? Nikupe siri moja. Mimi mwenzangu kuna safari moja nishaenda na Mkojani, tumeenda Songea.
Ndio.
Bwana, hiyo kazi kama kazi bure. Tumeenda Songea, nilichorudi hapa mimi tunaambulia kwa sababu tumekula kula makuku manjiani na nini ndio hicho. Kwamba hakuna unachokipata, unarudi nyumbani fresh. Lakini unapiga moyo konde kwa sababu yajawa yanafurahisha.
Yaani kaka, mimi ninachokifikiria kwenye kichwa changu, brand ya yule ndugu yetu tunaenda kuimaliza sasa.
Kwa hiyo hutaki hela, si ndio?
Sio staki hela, yaani tunaenda kummaliza sasa, inakuwa sio vizuri.
Hiyo ndio la msingi, tumalize tuchukue upe.
Mungu hataki vitu hivyo.
Aye. Wewe vipi ndugu yangu?
Mungu hataki vitu hivyo.
Umechoka? Unafikiri Mungu anapenda wewe kumuigizagiza mtu? Wewe mbona unavaa nguo unaifaa kama Mkojani? Mwenyewe si upo?
Mimi napenda tu mambo anayoyafanya yale.
Acha ujinga wako. Kama hutaki kazi niambie ndugu yangu. Mimi watafanya kazi ninao. Lete shukrani yangu.
Basi tutakuwa pamoja kaka, tutakuwa pamoja.
Ah, magana unakaa unatoa Uswahili. Wewe Uswahili wako vipi bwana wewe? Wewe hutaki kupata hela?
Tutakuwa pamoja kaka. Basi amekwisha.
Wewe unataka kwenda peponi hutaki kufa?
Basi amekwisha sasa, kazi kazi.
Acha ujinga. Wewe nani njoo? Kunywa pombe wewe kwa ujinga wako ndio mambo ya kijinga jinga.
Sawa.
Mletee mbili za baridi.
Unakunywa bia gani kaka?
Oh, lengo tarajio, mimi sikusudio, na mimi nije kuwa bigi superstar, na mimi niwe kama yeye superstar.
Unataka mimi nizungumze vipi? Niongee mara ngapi Chandimu uweze kunielewa? Chandimu, nishakwambia mambo ya sanaa waachie watu wa sanaa. Huyo msanii ambao unamshabikia ni mkorofi Chandimu. Aya, mjomba, hem niangalie. Hem niangalie. Wewe unapenda mimi kuniona nalia, eh? Si ndio? Wewe unapenda mimi kuniona nalia, sio? Nishakwambia huyo msanii ambaye unamng'ang'ania huyu akupendi. Na mambo ya sanaa hivyo sio kipaji chako Chandimu. Kwa unang'ang'ania hivyo mjomba wangu. Labda aya, ni kitu aya, naomba basi msamaha mimi, naomba msamaha mimi. Kama labda mimi nimekukosea, usifanye sanaa au usiuze maji hiyo kazi ambayo nimekutafutia, kukutolea huo ubize wa kwamba wewe ubize, uache kumfuatilia huyo msanii. Hivi naonekana vipi? Mbona naonekana kama mjinga? Kila siku nazungumzia kitu kimoja Chandimu. Nitumie kiungo gani cha mwili ambacho nitaongea labda utanielewa? Wewe unapenda mjomba wako nikae nazungumza zungumza hivi, sio? Aya, msanii ambao unampenda sawa, umetoka hapa umeenda kwake kakupiga, kakumwagia maji. Wewe unaona ni sawa hiyo? Naongea na wewe Chandimu, unaona hiyo ni sawa? Nakuuliza mjomba, unaona hiyo ni sawa? Yaani kila siku kwamba unaenda labda upigwe ufanyeje, siku akikuua, unaona ni sawa mjomba? Sasa hii mimi nazungumza mara ya mwisho. Mimi siongei tena. Siongei tena baba, nimechoka. Nafunga mdomo. Unaona? Nafunga mdomo.
Oh, ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara tanielewa. Natamani sura yanayonisibu ningesema, naziona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.
Jaja. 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 Jaja.
Oh, lengo tarajio, mi sikusudio, na mimi nije kuwa bigi superstar, na mimi niwe kama yeye superstar.